Majina naitwa MC John Minja, ni mwanzilishi wa taasisi ya Piga Kitabu Unity ambayo inaendesha kampeni ya Piga Kitabu Campaign katika shule za kata, tukiwa na shauku na juhudi za kupandisha ufaulu wa juu, ufaulu wa wani ya saba ambao umekuwa ni jambo ambalo la kutokuwa la kawaida katika hizi shule. Tumeamua kufanya na tumedhamiria kufanya, kusaidiana na shule, kusaidiana na serikali kupandisha ufaulu huu wa wani ya saba. Kuna mambo ambayo tumeongea na walimu, walimu wako tayari kushirikiana na sisi. Kuna mambo ambayo tumeongea na wanafunzi, wanafunzi wako tayari kushirikiana na sisi, na pia kuna mambo ambayo tunaendelea kuongea na wazazi, na baadhi yao wameshaanza kutoa ushirikiano, ikiwa ni kwenye kipengele cha kagua daftari. Kagua daftari inakutaka wewe mzazi kukagua daftari la mwanao kila siku anapotoka shule. Jitahidi kukagua hata kwa kuangalia tarehe na kile alichokiandika. Na unaweza ukaenda mbali kidogo kwa kumwambia akuelezee kile alichojifunza siku hiyo, ili kusudi kujenga uelewa na kumbukumbu ya muda mrefu kwa kile ambacho amejifunza shuleni kwa wakati huo. Wazazi wengine wameshaanza kukagua daftari kwa ajili ya kuhakikisha watoto wao wanafaulu vizuri. Dhumuni la kukagua daftari ni kumjengea mwanafunzi shauku ya kuingia darasani na kusoma kwa bidii katika kile ambacho anafundishwa darasani. Sasa basi, mara baada ya kukagua daftari, nini unatakiwa ufanye ili kuthibitisha umekagua daftari lako? Chini kabisa pale ambapo daftari la mazoezi la mwanafunzi liko jinsi lilivyo, kuna nafasi ambayo haitumikagi na mwanafunzi wala mwalimu. Pale itakuwa ni nafasi yako wewe mzazi. Nenda kwenye daftari la mwanao baada ya kukagua, weka sahihi yako na tarehe. Tunajua kuna wazazi wana changamoto labda ya kuandika, basi weka hata dole gumba, nunua kidau cha shilingi 500 cha wino, chovya kama kile cha kura, andika pale. Walimu wakikuta pale watajua umekagua daftari. Lakini pia kagua daftari mwanao asije akaweka alama kana kwamba umeweka wewe, kwa sababu wazazi wanafunzi wengine wana akili mara 100 ya wazazi wao. Kwa hiyo ukilemaa anakupoteza na mambo yatakuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo tunakusihi mzazi, kagua daftari la mwanao, kagua tarehe ya siku aliyoingia darasani, kagua kile ambacho amepaswa kukiandika darasani kama amekiandika. Kama hajaandika, muulize kwa nini hajaandika, wasiliana na shule kujua kwa nini hajaandika. Na sisi usipokagua daftari tutakufuata, na tuna mamlaka zote, tutataka ujue kwa nini haukagui daftari. Kwa hiyo tunakuomba kwa upendo, kagua daftari kama unapenda maendeleo ya mwanao shuleni. Ni shauku yetu kushirikiana na wewe ili tuweze kuleta wani ya saba. Tumewatangazia wanafunzi wote watakaopata A7 sawasawa na wani ya saba, tutawapa zawadi. Naamini utakuwa na furaha kubwa sana kama mwanao atakuja kukuletea zawadi na kukwambia, mzazi, nimepata zawadi kwa sababu nilipata A7, na wewe ulimsaidia kupata hizo A7 kwa kumkagua. Sidhani kama utachukia. Naamini utafurahi sana kwa yeye kupata hiyo. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wako sisi kama taasisi, lakini pia kama waongozaji wa hii kampeni ya Piga Kitabu Campaign, utusaidie kukagua daftari la mwanao ili aweze kuwa na shauku ya kuweza kusoma kwa bidii na kujifunza kwa bidii kwa kuingia darasani na kuandika anapofundishwa darasani. Tunafanya hivi kwa sababu mwanafunzi huyo huyo ambaye ni mwanao akiwa hataki kwenda shule ataondoka nyumbani. Anaogopa kubaki nyumbani kwa sababu anajua akibaki nyumbani utamchapa. Ndio maana anaondoka anaenda kujificha vichakani. Sasa kama ana hofu ya kubaki nyumbani lakini anaondoka na afiki shuleni, tujenge na hofu pia ya kuto kuingia darasani, kwamba akirudi nyumbani alafu hajaingia darasani, hajaandika chochote, utamchapa. Kuanzia hapo kuna mambo mengi mazuri sana yatatokea. Tunajua wako ambao watakaotuamini na kwenda sawa na sisi, na wako ambao hawatotuamini na kwenda sawa na sisi. Lakini tunatarajia 50% watatuelewa na watakwenda sawa na sisi. Hivyo basi 50% watakaoenda sawa na sisi, sawa sawa, tutakwenda sawa na matokeo yatakwenda vizuri. 50% ambayo haitotaka kwenda na sisi watasoma matokeo yanayofanya vizuri. Mwisho kabisa tunasema piga kitabu mpaka kiombe po, kinamtaka mwanafunzi, mwalimu Na wewe mzazi kwa ajili ya kukagua daftari. Mungu akubariki sana, kwa sababu tutashirikiana vizuri mwanzo mpaka hadi mwisho wa kampeni hii, tuhakikishe wani ya saba zinapatikana nyingi katika shule za kata. Asante.